Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeamuru mashahidi katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kufichwa, ikielezwa kuwa licha ya sheria kuruhusu mwenendo wa mahakama kuwa wa wazi, lakini ni haki ya mashahidi kulindwa. Kadhalika, mahakama hiyo imekataza kuchapisha, kunakili na kusambaza ushahidi unaoweza kufichua utambulisho au sifa za mashahidi katika kesi hiyo. Florence Majani na taarifa kamili.
Uamuzi uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu tayari umetolewa na hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Franco Kiswaga, ukiamuru kufichwa kwa mashahidi katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu. Akizungumza leo mahakamani hapo, Jaji Kiswaga amesema
Amri hii ninayoitoa ya kuto kuonyesha moja kwa moja kwa committal proceedings ni ya lazima na yenye uwiano ili kuzingatia maagizo ya Mahakama Kuu.
awali mahakama hiyo ilipokea ombi la pingamizi la urushaji wa moja kwa moja wa mwenendo wa shauri hilo juu ya sakata la utambulisho wa mashahidi raia wa kawaida. Na leo Hakimu Kiswaga ametoa uamuzi huo huku akisisitiza kuwa mshtakiwa atapewa nafasi kamili ya kusikiliza muhtasari wa mashahidi na atakuwa na haki ya kuwasilisha maombi yoyote na kusikilizwa kwa usawa. Kadhalika, mahakama hiyo imeamuru kuwa mtu au chombo cha habari kitakachokiuka maagizo ya Mahakama Kuu kwa kurusha au kuchapisha taarifa na nyaraka zinazohusu mashahidi waliolindwa kitachukuliwa hatua stahiki za kisheria. Wakili wa serikali Nasoro Gatuga aliomba mahakama na kuanza kusoma taarifa hizo za awali.
Ingawa mshtakiwa hatojibu lolote, lakini information ambayo imefailiwa na mkurugenzi wa mashtaka Mahakama Kuu. Kwa naomba nisome.
Wakati wakili Gatuga akianza kusoma, Lissu aliomba kupewa taarifa hiyo.
Kama upande wa mashtaka wana nakala ya kitu wanachotaka kukisoma.
Awali, kabla ya kesi hiyo kuanza, kuliibuka mvutano mkubwa kati ya wanachama wa Chadema na maofisa wa mahakama baada ya Chadema kudai kuwa wapo polisi waliovaa kiraia wamejaza nafasi ambazo Chadema huketi kila wakati shauri hilo linapotajwa mahakamani hapo. Lissu alishtakiwa kwa makosa ya uhaini na usambazaji wa taarifa za uongo mnamo Aprili mwaka huu na mpaka sasa amekuwa mahabusu. Mpaka tunakwenda hewani, wakili mkuu wa serikali Nasoro Gatuga alikuwa akisoma maelezo hayo ya awali, yaani committal proceedings. Wakati hayo yakiendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, huko mahakama kuu, shauri la Chadema la kuomba kuondolewa amri ya zuio la kufanya shughuli za kisiasa na kutumia mali za chama na rasilimali zake linaendelea kusikilizwa. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.